Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya wema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako umetupa tena kibali kingine tuweze kuyaona majira haya ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, ili Mungu wetu na Baba yetu tukaweze kukuabudu na kukutukuza Mungu wetu ali hai. Baba, ninakushukuru sana. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo mema. Wewe ni Mungu ambaye unataka kutufanikisha katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru mno. Ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba Baba wa uzima utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na majira haya tena ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kusema nasi tena neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye leo unaungana pamoja nasi katika kuhitimisha sehemu ya siku ya tatu ya maombi yetu ambayo tumekuwa nayo tangu Ijumaa, tukimshukuru Mungu kwa wema wake na mkono wake wenye nguvu ambao umetufadhili katika mwezi huu wa 4. Na nadhani ukiangalia nyuma unauona mkono wa Mungu ambao umekutegemeza tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 30. Ninaamini umeuona mkono wa Mungu pamoja nami katika mwezi huu wa 4, na tuna kila sababu ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu huyu ambaye amekuwa pamoja na sisi. Atukuzwe Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake kwa kweli. Na majira haya na wakati huu ninapenda kumwinulia sifa Mungu mwaminifu kwa wewe ambaye tuliambatana pamoja kwa siku hizi tatu. Leo siku ya tatu tunapoenda kuhitimisha. Hebu Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Ni ombi langu Mungu awekeze kiu kubwa ndani yako tunapoenda kujidhabihu katika mwezi wa 5 katika kulitumikia kusudi la Mungu. Hebu Mungu akutie nguvu mpendwa wangu katika hili. Ninaiona neema ya Mungu juu yako kwa ajili ya mwezi wa 5. Ninauona mkono wa Mungu kwa ajili yako katika mwezi wa 5, unavyoenda kutenda mambo makubwa. Bwana anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukufungulia mlango mkubwa. Kwa hiyo usiogope. Zaburi anasema jeshi lijapojipanga hatutaogopa. Usiogope mpendwa wangu, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo hebu tuambatane pamoja kwa ajili ya kumlingana Bwana. Leo tena nitakushirikisha ombi maalum kama ilivyo ada. Jumapili huwa ni siku muhimu ambayo tunapenda kuitumia kumlingana Mungu kwamba atubatize kwa Roho wake Mtakatifu na kwa moto. Hili ni ombi moja muhimu. Lakini leo ungana pamoja na mimi tukamwambia Mungu kwa ajili ya siku 31 za mwezi wa 5 zilizo mbele yetu. Nataka tuende tukamsihi Mungu kwa ajili ya siku 31 za mwezi wa 5. Mwambie Mungu, natamani Bwana afanye nini ndugu? Mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwa ajili ya kila ambacho unatamani kumwona Mungu akifanya juu yako kwa ajili ya mwezi wa 5. Unatamani Mungu atende nini? Libebe jambo hili katika maombi yako. Twende tukamwambia Mungu, na Mungu yuko tayari kwenda kufanya katika jina la Yesu. Kwa hiyo hebu tuambatane pamoja tukamsihi Mungu mwaminifu akatusaidie, akatuwezeshe kwa ajili ya mwezi wa 5. Na ombi la mwisho kabisa, ninaomba usiache kuniombea. Usiache kuniombea. Kama kuna mahali nimefanyika baraka kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, basi usiache kuniombea. Lakini Jumapili ya leo ninalo neno fupi sana la kinabii kuzungumza na wewe kwa habari ya moto wa Roho Mtakatifu, kwa habari ya moto wa Mungu, kwa habari ya moto wa Yesu. Sehemu ya Biblia inasema kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni moto ulao, na huo ni uhalisia kabisa. Ni bahati mbaya kwamba si watu wengi wanafahamu kwa habari ya moto wa Mungu, si watu wengi sana, lakini ni shauku ya moyo wangu nikajifunze na wewe kwa habari ya moto wa Mungu na tukatembee. Mimi nitaenda kukuombea kwa uaminifu, hasa mwishoni mwa maombi haya, kwamba Mungu aweze kukutana na wewe kwa njia ya moto. Moto wake uwe juu yako, moto wa Mungu uwe juu yako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 36 mpaka wa 40, mstari wa 38 mpaka wa 40, Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, nabii Eliya akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, wakawaua huko. Mpendwa mwana wa Mungu, hiki ni kisa ambacho nyakati za utumishi wa mtumishi wa Mungu Nabii Eliya alikuwa katika kipindi kigumu sana, akitafuta auawe na mfalme Ahabu, mfalme wa Samaria, kwa sababu kilikuwa kimepita kipindi katika nyakati ambazo za misukosuko, na Eliya akasema hapana, kwa nini tuendelee kutaabishana kwa kiwango hiki? Kwa nini tuendelee kutaabishana? Wako manabii wa uongo walioibuka kumwambia mambo nabii amini mfalme Ahabu, wakiwa kinyume na mtumishi wa Mungu nabii Eliya. Na nabii Eliya kwa ajili ya kumaliza ubishi akasema, tutengeneze mkakati tuone nani ana Mungu. Ndipo akatengeneza mkakati huu wa kuandaa sadaka. Akasema yule Mungu atakayeshuka kuja kulamba sadaka, basi huyo ndiyo Mungu wa kweli. Na kawaambia, ombeni kwa jina la Mungu wenu, na mimi nitaomba kwa jina la Mungu wangu. Atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Basi watu wote wakasema hayo ni maneno mazuri. Na nabii Eliya akawaambia, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi. Walikuwa ni manabii takriban 400 hivi. Akaambia, jitengenezeni mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakawa kweli wakafanya hivyo hivyo, wakamchukua ng'ombe wakamtengeneza, wakaliitia jina la Mungu wao, Mungu ambaye alikuwa anaitwa Baali. Toka asubuhi mpaka majira ya dhuhuri walimuita Baali, wanasema, Baali utusikie. Hakukuwa na majibu, hapakuwa na sauti, wala hakuna aliyekuwa akijibu. Biblia ina rekodi inasema wale watu walirukaruka kwenye madhabahu wakafanya vurugu nyingi. Sasa ilipofika wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka kidogo. Akaambia, ninyi Muiteni huyo Mungu wenu kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au amesafiri au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe mpaka damu zikawachuruzika. Sasa Biblia inasema wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu za jioni, lakini hapakuwa na sauti wala hakuna aliyejibu. Mtumishi wa Mungu Nabii Eliya akawaambia watu wote, akamwambia sasa nikaribieni. Watu walivyomkaribia akatengeneza madhabahu ya Bwana. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu za kabila za wana wa Yakobo, akatengeneza madhabahu kwa mawe hayo. Biblia inasema kwamba alitengeneza madhabahu kwa yale mawe kwa jina la Bwana. Alafu akatengeneza mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Alafu akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe wa madhabahu wa sadaka kuteketezwa, akaviweka vipande juu ya kuni. Akawaambia watu, jazeni mapipa 4 ya maji. Wakayamwaga juu ya sadaka kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, ongezeni tena mara ya pili. Wakaweka. Akasema ongezeni mara ya tatu. Wakaweka. Biblia inasema yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ndipo anasema katika majira ya nyakati za jioni, Eliya akakaribia, akamwita Bwana. Akamwambia, E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, na ijulikane ya kuwa wewe leo ndiwe Mungu wa Israeli, na ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Biblia inasema mtumishi wa Mungu alivyoliitia jina la Bwana, Mungu alishuka kwa moto, na ule moto ukaramba kila kitu kilichokuwa kwenye madhabahu. Ilamba kuni, mawe na mavumbi, vyote vikateketezwa kwa ule moto. Na ndipo mtumishi wa Mungu Nabii Eliya akapata ushindi mkuu katika maisha yake. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba Mungu tunayemwabudu ni moto ulao. Moto upo katika mpango wa Mungu toka nyakati na nyakati. Ndio maana mtumishi wa Mungu nabii na mtume Yohana alivyokuwa akitabiri kwa habari ya huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaambia watu, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yuko mmoja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, atakuja. Yeye hata mikanda ya viatu vyake siwezi kuifunga. Anasema yeye ndiye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anasema kwamba huyo ndiye ambaye alitangazwa toka nyakati zile na majira ya nyakati yalikuwa kwa ajili yake. Kwa hiyo Yesu amebeba ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto. Yesu akiachilia moto ndani yetu, ndugu, ndipo tunapoweza kumtumikia Mungu vizuri. Mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza kwa habari ya ubatizo huu kama kitu cha msingi sana, anasema kwamba wala tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Moto ni ishara ya uwepo wa Mungu, ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye anaachilia uzima ndani yetu kama moto. Unajua moto huo unasafisha. Unajua moto huo unaleta joto. Unajua moto huo unaleta nuru. Unajua moto huo unaleta nguvu. Moto huo unaleta nguvu. Siku ile ya Pentecost, wale watakatifu walivyokuwa wamekusanyika kwenye ile nyumba wakikutana kwa ajili ya maombi, Biblia inasema ghafla uvumi kama uvumi wa upepo mkali ulishuka na kuijaza ile nyumba waliokuwamo, na ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zilimkalia kila mmoja, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, nao wakaanza kunena kwa lugha mpya ambayo alikuwa haijui. Nisikie mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Na Mungu kama moto anapokuwa ndani yetu huwa anaweza kututakasa, anaweza kutuosha, anaweza kuachilia nuru kupitia ndani yetu. Inawezekana watu wengi wameshindwa kuelewa moto wa Mungu au mpango wa moto wa Mungu kwenye maisha yetu. Na unajua ni kwa sababu gani? Inawezekana kwa sababu wengine hawajui huo mpango. Katika nyakati za utumishi wa Mungu Mtumishi wa Mungu Paulo alivyokuwa katika mazingira ya Korinto, Paulo alisafiri mpaka kwenye mikoa ya Efeso, na alipofika maeneo ya pwani alikutana na watakatifu ambao wameokoka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasimulia Paulo alianza kuwauliza watakatifu, anauliza, jamani, mlipokea Roho Mtakatifu mlipookoka? Wakasema hatujawahi kupokea. Sio tu kupokea, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Hatujawahi kusikia. Kwa kuna watu wanaokosa moto huu wa Mungu kwa sababu hawajui, hawana ufahamu juu ya moto wa Mungu, hawana ufahamu kwamba Mungu ni moto lao, hawana ufahamu. Mara kadhaa nimekutana na watu katika kanisa hawana ufahamu juu ya baadhi ya mambo. Sijajua kama ulishawahi kukutana na mtu unamwambia Mungu amenisemesha, alafu anabaki anashangaa kwamba inawezekanaje Mungu akazungumza na mwanadamu. Sijui kama unaelewa kwamba kuna watu hawaamini kwamba Mungu anaweza akazungumza na wanadamu katika nyakati zetu za siku za leo. Si wote wanaamini kwenye kanisa. Amini usiamini, trust me, ukifanya utafiti ndipo utakapogundua. Kwa hiyo hawa watu hawakuwa wanauelewa wowote. Hawakuwa na uelewa wowote. Maana yake ni nini? Walikuwa na uzoefu mbaya kuhusu Roho Mtakatifu kwa sababu walikuwa hawamjui. Walikuwa hawamjui ndugu. Walikuwa hawamjui. Lakini kwa sababu ya kutokumjua kwao, Biblia inasema Paulo akawaeleza kwa habari ya jinsi ambavyo wanapaswa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu katika nyakati hizi. Anambia Yohana alibatizwa kwa maji kwa ajili ya toba, lakini sisi watu wa Agano Jipya tunapaswa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Biblia inasema alivyoweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu alishuka juu yao, wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Leo nitaenda kukusaidia wewe ambaye inawezekana hukuwahi kusikia kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na unatamani Mungu akuhudumie katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Unaotamani huu moto wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yako. Unatamani Roho Mtakatifu na moto wake ushuke ndani yako. Unamtamani Bwana Yesu akubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Leo Bwana ataenda kukusaidia. Na mimi ninataka nikusaidie kukuongoza katika jambo hili. Na kitu cha kwanza kabisa ningependa kukuombea wewe ambaye hujawahi kuokoka. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto kunaanza na wewe kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aweze kukusamehe uovu, makosa na dhambi. Hapo ndipo mwanzo mzuri wa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana Yesu anakufutia hatia, anakusamehe dhambi, na ndipo neema ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ndipo inapofuata. Na mimi ninatamani kukuongoza katika jambo hili. Kama utakuwa tayari, unatamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, mimi niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu ataenda kukuhudumia mpendwa wangu. Mungu ataenda kukuhudumia katika jina la Yesu. Naam, mimi nataka nikaombe kwa ajili yako. Kwanza wewe ambaye unatamani kumpokea sasa Yesu, hebu sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia sauti yako ukizungumza pamoja nami. Bwana, ninaomba unirehemu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya kukua katika wokovu, nikutumikie wewe. Ninamkataa shetani na mambo yake yote, kwa jina la Yesu, amen. Subiri niombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Kwanza, hongera kwa kuokoka. Na kwa tukio hili, hebu tafuta kanisa la Kristo lililo karibu na wewe, ambalo unaweza ukajiunga na watakatifu ambao wanatamani sana kumtumikia Mungu kwa kujitoa kwao. Ninatamani sana utafute kanisa ambalo liko karibu na wewe, halafu kamwambie kiongozi, mimi ninataka kukaa kujifunza neno la Mungu, maana nimeokoka na ninaamini mtumishi wa Mungu atakupokea vizuri kabisa. Lakini jambo la pili, ujibidishe katika kufunga na kuomba, na unaweza ukaendelea kufuatilia huduma zetu kama hivi ambavyo umeweza kusikia, itakusaidia pia kukua kwa namna moja au nyingine. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Mungu pia akubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na Roho Mtakatifu ashukuriwe kwa sababu tayari ameshaingia ndani yako. Nataka Roho Mtakatifu ashuke juu yako sasa, maana Bwana Yesu anasema atatumwagia Roho wake, na Roho wake akisha kutujilia tutapata nguvu mpya. Hii ni ahadi ya Mungu wetu, ameahidi kwa ajili yetu. Kwa hiyo weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako, Mungu aweze kukuhudumia. Lakini pia kama yuko mtu yote ambaye ni mgonjwa, anaumwa, ni dhaifu kwa namna yote ile, ni shauku ya moyo wangu nikaombe kwa ajili yako, na Mungu ataenda kukuhudumia. Baba, ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amechukua hatua ya kiimani kuweka mkono kifuani kwake katika jina la Yesu. Kwanza ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amekubali kuokoka, amekubali kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mimi ninamdhabihu mikononi mwako, ninamwombea neema ya uzima upya, maana kila atakayekuwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama amekuwa kiumbe kipya. Baba, kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Baba yetu na Mungu wetu ambavyo wewe unasamehe wala hukumbuki uovu wetu. Na mimi nakushukuru kwa kumsamehe mtoto wako huyu, na wala hutakumbuka uovu wake wala makosa yake wala dhambi zake. Hivyo ninamkabidhi mikononi mwako sasa. Baba, ninaomba ukasimame naye. Baba, ninaomba umbatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto. Hii ni ahadi yako Baba kwa ajili yetu kanisa la Agano Jipya. Nawe Bwana umesema ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho utatumwagia Roho wako Mtakatifu, nasi tutatabiri na kuona maono na kuota ndoto. Baba, ninaomba utimilifu wa unabii huu juu ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba utimilifu wa unabii juu ya ahadi hii, juu ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Roho Mtakatifu washukie Bwana mahali walipo. Roho Mtakatifu kaachilie neema ya karama zako na huduma zako mbalimbali. Roho Mtakatifu kamjaze nguvu. Umesema tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali ni bora tujazwe na Roho wako Mtakatifu. Asubuhi hii tunatamani kujazwa na Roho wako, tunataka kujazwa na Roho wako. Tujaze Bwana kwa upya, tubatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto. Ukaachilie neema ya karama na huduma mbalimbali, ukawatumia watoto wako hao wa kike na wa kiume katika huduma ambazo Bwana umeziweka ndani yao. Baba, ninaomba ukawabatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nguvu yako ikawe juu yao, karama zako zikawe juu yao, huduma zako zikawe juu yao. Ukawatumie Mungu, ukawatumie upendavyo, ukawatumie kwa ajili ya huduma, ukawatumie kwa ajili ya kazi. Baba, unasema kabla hawajaumbwa kwenye matumbo ya mama zao, wewe uliwajua, ukawaweka kuwa watumishi wako, ukaweka kuwa watumishi wako. Baba, ninawaombea neema, ninawaombea neema ya utumishi, ninaombea neema ya huduma uliyoweka ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba ukawahudumie. Mungu mwaminifu, naomba ukawahudumie kwa nguvu na uwezo wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawahudumie Bwana, wewe ukapate kuwatumia katika mapenzi yako. Baba, ninakushukuru sana, neema yako ninaomba ikawe juu yao. Lakini yuko mtu ambaye ni dhaifu leo, anaumwa, ni mgonjwa, mwingine ameumwa mifupa, mwingine ameumwa ngozi, mwingine ameumwa kansa, mwingine ameumwa uti wa mgongo, mwingine anawasha miguu inawaka moto. Baba, katika ugonjwa wote ambao mtoto wako huyu anaumwa, katika jina la Yesu ninaamuru ugonjwa huu kuachia mwili huu. Ninaamuru ugonjwa huu kuachia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mifupa hii, achia ngozi hii, achia kichwa hiki, achia miguu hii kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe adui, ewe roho ya ugonjwa, achia mwili huu. Ninatangaza uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaachilia roho yako ya uzima juu ya mtoto wako huyu. Rehema na neema zina wewe Mungu wetu wa kweli na wa pekee kabisa, ambaye unatupenda na kutuwazia yaliyo mema. Ninakushukuru sana Baba yangu kwa upendo wako Mungu. Nenda pamoja nasi Jumapili ya leo katika makusanyiko yetu ya ibada. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, nguvu zako zikawe juu yetu. Ukatunyeshee mvua ya baraka katika makusanyiko yetu, ukatunyeshee mvua ya neema katika makusanyiko yetu. Unasema utatumwagia roho yako ya neema na kuomba.
Nami ninaomba Roho wako Mtakatifu ukatumwagie Bwana, ukatumwagie Mungu wa mbinguni, ukatumwagie Kristo, ukatumwagie Jehova, katika jina la Yesu Kristo, ukatumwagie Baba yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu. Baba, utukufu, heshima na adhama vina wewe, na mimi ninakubariki Mungu wa neema yote. Fadhili zako ni za milele. Na kushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku ya mwisho wa mwezi wa 4. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Ninakushukuru sana Baba, umetubeba katika mbawa zako Mungu tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 30, tumeuona mkono wako. Heri mwisho wa siku leo, heri Jumapili ya leo, heri mwisho wa siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 4. Heri Baba ya siku ya mwisho ambayo Mungu umeiweka kwa ajili ya mwezi huu. Baba, ninaomba tangulia mbele yetu kwa ajili ya mwezi wa 5. Tangulia mbele yetu Baba, siku 31 za mwezi wa 5 tunaziweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukatuonekanie. Muonekanie baba huyu, muonekanie mama huyu, muonekanie kijana huyu. Ninatamka baraka juu ya mapito yake, ninatamka baraka juu ya nyumba yake, ninatamka baraka juu ya biashara yake. Bwana, ninaomba ukamuonekanie, nguvu zako na uwezo wako ukawe juu yake, wewe ukajidhihirisha kwamba ni Mungu mkuu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ninakubariki Mungu wa mbinguni, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Baba kwa majira haya na wakati huu sasa unapotupa kibali cha kwenda kwenye ibada zetu, tangulia Baba mbele yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Beba maombi hayo tukajidhabihu mbele za Mungu, na Mungu wa neema yote ninaamini ataenda kukuhudumia kwa namna ya kipekee. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 4438 73. Mungu aliye hai